Good morning everyone. So, leo tunaanza na safari yetu pendwa. Itakao tuingiza mpaka 2024. Naamini by February nitakuwa nimemaliza. Ili jamani mkutane na wapenzi wenu, mkutane na wapendwa wenu. Hapa na discuss njia 1001, 1001 ways to meet Mr. Right. All the single ladies, all the single ladies, all the single ladies, put your hands up. Haya, mkuje, mwaka ndo ushaisha, tumebakiza siku 2. Ulitabiriwa utaolewa mwaka huu, umebaki siku 2. Wengine wanasema miujiza itatokea anytime, itokee hiyo, sijui harusi mtapanga lini, mtajaza wenyewe. Ila mwaka ndo umeisha. Kubali, kubali kichwani kwako kwamba mwaka ushaisha, hujaolewa. Kwa hiyo ukuje hapa nikusaidie. Kuna njia 1001 to meet the perfect man, your perfect man. Maana kila mtu ana perfect man wake. So leo na discuss mbili, kila siku nitakuwa naleta, kila siku mpaka ziishe 1000. Nataka by Valentine watu washachumbiwa, by March tunafunga ndoa, kabla yani Pasaka ikiisha, yani kabla ya Pasaka, sababu Pasaka ni mwezi wa 3 mwishoni. Kabla ya Pasaka yani ile watu wanapiga ndoa, wanapiga ndoa, wanapiga ndoa. Yani mwezi wa 4 ni mafulma shangwe. Haya. Okay. Njia ya kwanza ambayo mimi naifahamu watu wengi walifanikiwa ni kwenye party za marafiki. Labda marafiki zako wanafanya party, wana throw bash, wana throw ni hivi vitu sana viko sana kwenye watu wa secondary, high school. But hata watu waliokuwa makazini pia huwa walioanza kazi, they usually throw parties, yani karibu I'm having a party evening, sijui nini nini, yani vipati party, vi gathering fulani hivi. Hata mimi marafiki zangu wananiambiaga jamani, tunafanya housewarming party, nafungua nyumba yangu uje, nitaalika fulani na fulani na fulani na fulani, uje we make connection. Sisi umri wetu sasa tutafuta connection, tutafuta hela. Mapenzi hiyo kuyo mimi nawasaidia tu hapa. So then wakati wetu yani bado tuko young, beautiful. So unaalikwa kwenye party ya rafiki yako. Kwa hiyo rafiki yako anaita marafiki zake na rafiki yake anaita rafiki yake, mwalike rafiki yako, rafiki yake, rafiki yake, rafiki yake. It's like hivyo. So mnakutana kule, wadada mnakuja mmependeza, nakwambia. We, basi hapo wavulana na waona, wanaweza kuwatongoza, mna approachiana, mna exchange numbers. Zamani tulikuwa na simu zetu hizi za kinani, so za touch, za kinokia Nokia, mna exchange number, kwa hiyo ni mna text na call, text na calls. Hivyo tukaolewaga jamani. Sasa na nyinyi mnakwama wapi? Ndio na hapa maujanja hapa. Hapa saizi maujanja tu. 2024 imechangamka na wewe lazima uchangamke. Jamani huko mliko, nyie ambao hasa mimi nagombana na watu ambao wameolewa. Wana marafiki zao hawajaolewa. Wanavyokuwa na roho mbaya. Hebu fanyeni party. Mna watoto, children's party, alika misingo, mikaka yao misingo, mibachela sugu ikutane huko yoane jamani. Hii dunia tunapita, mnanyimana nini? Mimi si kwa sababu sina roho ya kimaskini, Mungu anisaidie. Mimi nishafanya party nyingi sana, watu washaolewa, kwa hiyo najua mbinguni nina fungu langu. So a friends party inasaidia jamani wale watu wakaonana, ila kuna tabia kwenye haya mambo ya mapati party haya. Eti wanawake mna tabia eti mnakaa sehemu moja, mnakaa kwenye kikundi kama kwenye kigrupu, mnakuwa wengi, mnakaa kwenye sehemu moja, mnajitenga fulani hivi, mkienda chooni mnaenda pamoja. Sasa hiyo kwa kweli, I'm sorry, hiyo ina intimidate sana wanaume, wanaogopa ku approach. Maana wanaume akipiga, mtoto nimempenda, mtoto nimemuelewa. Alafu sasa mmejaa, mtongoze nani? Kwani wanawake wengine wa kibongo mashari. Unaweza ukaenda pale kijana umejitutumua, unaenda kumsikilizia, alafu kwa hiyo nimemwona huyo tu, sisi hujatuona. Tulia. Anajisemeaga mchungaji Ananja, tulia wewe. Kapendwa wenzio. So friends party is one. Okay, number two. This is strange but it works. Hata mimi nishawahi kusemaga hapa jamani, lakini nikapuuziwa. Jamani, eti watu hukutana kwenye funeral, misiba, watu wanapata wachumba. To meet Mr. Right, ni kwenye msiba, funeral. Eti misiba ikishaisha pale, mmeenda kule nyumbani, mnakaribishwa. Sasa unajua misiba ya Kiulaya na kibongo tofauti. Msiba kwanza mnaanza kuweka kambi nyumbani ya kibongo, alafu ndo mnaenda kuzika. Sasa ukisubiri ile ya kizungu eti mnaenda kuzika kwanza alafu ndo mrudi kula nyumbani, umechelewa. Sisi tunaanzaga kula ndo tunaenda kuzika.
Masiara na wabongo nini. Kwa hiyo kwenye misiba au kwenye jamani, ukienda kwenye misiba sio na kudanga. Kuna tofauti ya kudanga na kuwa spotted. Do your best. Mi pacha wangu ananiambiaga I always look the best kokote, si msiba. Yani kimsiba natokea kimsiba, lakini hot hot. Sherehe natokea kisherehe, lakini hot, sio kudanga. Yani unapiga minguo ya ajabu, watu wamefiwa jamani, sio unapiga mibano. Piga, yani mtu akikutana sasa, this is wife material, anapendeza. Nikimweka pale kwangu akipiga nguo za kimama mkwe, akipiga nguo za kimama, akipiga nguo za ana vibe kote kote. Kwenye misiba jamani, watu wanakutanaga na waume zao, tunakutana na waume zao kwenye misiba jamani, eh. Kina mama changamkeni, 2024, yeah, kina single ladies, eh. Haya, ya mwisho number 3, a home show. Home show. Yaani kwa mfano nyumba zinauzwa, sasa hizo wanatangaza sana nyumba zinauzwa, kuna mnada ya nyumba, mama mdogo nenda, acha kushangaa. Unajua mimi sielewi kuna shida gani. Yaani mimi ningekuwa single. God knows. Home show hizi nyumba zinauzwa, mnada sehemu fulani, kana madalali wakueleze magari yanauzwa wapi. Kuna minada kibao ubalozi wa Marekani, watu wanaendaga kununua magari, makampuni. Nenda na wewe huna hela lakini unaenda umependeza, unaonekana kama eligible buyer, eh. Ufika pale umependeza, unajua dada mzuri huyu, eh. Mama mdogo ukifeli tena kwenye hizi njia 1001, 2024 hujaolewa. Mimi sijui utaenda wapi, labda nikupeleke kwa mchungaji wangu. Sijui nikupeleke kwa mchungaji wangu yupi, maana na mimi nina wachungaji. Na wachungaji kila sehemu. Jamani, hizi home show sio za kuzifanyia nani. Mtu anauza nyumba yake, unaenda unaangalia, usubiri watu umati. Unajua hata kwenye Biblia imeandikwaje? Kipindi cha Rebeka mke wa Isaka, wanawake walikuwa wanakutana at the well, kwenye kisima, wananyeshwa. Kwa hiyo pale kwenye kisima ndo wanaume wanaenda pale. Wewe umemwona Rebeka? Nimemwona. Umemwona si nani? Nimemuona. Nimemuona. Mimi namtaka Rebeka nimuoe. Sasa if you are not at the well, nani atakuona? Meet me at the well. Kibibilia kabisa, tukutane kwenye kisima. Hata kina Mariam mamake Yesu wakaenda kuchota maji, Elizabeti wakaonekana na kina Yusufu, wakaonekana na babake Yohana Mbatizaji at the well, kwenye kisima. Then visima vya saizi viko vingi jamani, yani Mungu akusaidia. Yani saizi Mungu karahisisha jamani, Mungu mimi nampenda. Kuna kisima cha disco, kuna kisima si cha restaurant, kuna kisima cha movies. Yani mbona namaliza? Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Comment hapa maoni yako. Well, at the well, we meet at the well. Nitaendelea tena kesho nikueleze at the well maana yake nini. Kisima gani unaweza kukutana na mume wako, Mr. Right. Subscribe, share na watu. Tuonane tena kesho muda kama huu. Tuna discuss 1000 ways, njia 1001 za kukutana na Mr. Right. And behave tafadhali, ukikutana naye behave, sio unaanza jodo tena. Tulia. Subscribe.